Mtu ni msherati, nikiwemo mmoja wao.
Okay, wacha tu. Eh?
Sisi ni washerati, yani keno.
Okay. Okay, wacha. Na hujapata mtu akakupigia tu simu akakuongelesha akakwambia mambo achana naye?
Aye, nimepigiwa na wengi, lakini sasa unajua huwezi niambia niache kufanya kazi yenye inaniletea kitu kwa meza. Unanipigia na unitumia hata 50 bob. Who are you? Wewe kwenda bwana.
Eh?
Nipigie niambie wacha hii kazi na unanitumia ka kitu ya kukula, nitumie hata kasapa.
Wazito TV. Wazito TV forever.
Hey guys, welcome to our channel. By the way, leo niko hapa na msanii mmoja. Tumemtafuta sana, tumemtafuta, mmemwona nini huko kwa mtandao, amesumbua sana, amesumbua na nguo ingine nyekundu ni aje?
Halo, halo.
Ehe. Mimi hata sitaki kutambulisha, ningependa tu jitambulishe tu mwenyewe. Eh.
Kwa majina naitwa Mistah Key once again.
Mhm.
Mkazi wa LD.
Ehe.
Yeah.
Huko LD unashughulika na nini?
Mi nashughulika na biashara.
Ehe.
Mimi ni mtu mfanya biashara.
Ehe.
Yes.
Na walituambia pia wewe ni msanii.
Yeah, mimi ni msanii, mimi ni mwimbaji, mimi si msanii.
Ehe. Ehe. Unaimba nyimbo aina gani?
Naimba nyimbo za Injili, kumtukuza Mwenyezi Mungu mwenye mpaji wa mwenye uhai.
Ehe. Aha. Okay. Na by the way ni challenges gani unapitia huku Eldoret? Juu wanasema watu wa support wasanii wa gospel sana sana.
Nani mwenye anasema hata asapotiwi ni nani asapotiwi?
Ni wasanii wenzako tu.
Wanataka wasapotiwe na nani?
Sijui wanataka wasapotiwe na nani.
Sasa unajua mtu hawezi kusupport kama mwenyewe hujisupport. Mtu lazima aangalie vile mwenyewe una move ndio aone huyu jamaa ako serious, tunaweza mupeleka mahali. Lakini sasa ukikaa tu unataka usapotiwe in which way?
Sijui wanataka support ni churches hazisupport ama pia wanasema pia churches hazifanyi kazi yao, wanasema pia watu wanaperformia wafanye kazi zao ya kusupport.
Oh, churches zifanye kazi yao. Nao wanafanya kazi ya church.
Ya kusupport. Sijui juu wengi huwa tunapatana nao kanisani.
Sasa hao wanataka kutumbuiza, si wajaenda kuomba Mungu.
Mhm.
Sababu kama umeenda kutumbuiza ndio church wa support. Ukienda kwa kazi ya Mungu, mtu atakuona tu mwenyewe, Mungu atakusupport.
Unasema Mungu atakusupport.
Lazima atakufungulia mtu mwenye atakam through na wewe. Lakini ukienda na lengo ati naenda kuperform church, church ni support.
Mhm.
Church iko na mahitaji zao bwana. Church iko na mahitaji zao.
Mhm. Okay, by then mimi nilikujua kitambo sana, ilikuwa ni 2019. But that time nilikuwa napanga suti ingine ya blue. Unaikumbuka?
Niko na suti mingi, niko na suti mingi.
Luku ilienda wapi?
Luku iko tu inategemea na ni wapi umenipata na ni wapi na nataka kufanya nini.
Aha. Mhm. So kila luku na time yake.
Kila kitu na time yake, si ndio?
Okay. By the way, nataka uambie msanii mwenye ako huko nje kitu mwenye wale wanasema church wa support.
Wewe ni msanii upcoming, unategemea church kusupport. My friend, jisupport kwanza ndio utake church kusupport. Mungu anasaidia mwenye anajisaidia bro. Usitake kusaidiwa na kila mtu mwenyewe umekaa tu unataka kusapotiwa. Jisupport kwanza, mtu aone talent yako, aone unajisupport. Bas, mtu ataamua kukusupport.
Okay. By the way, sasa wacha sasa tuende kwa the key thing yenye imetuleta hapa. By the way, kuna hii nini yenye tuliona umepost picha mara ya kwanza tukalenga. Picha fulani umevaa nguo nyekundu na pete zingine hapo. So tumeona hivyo leo una.
Leo sina, inategemea umenipata mazingira gani.
Eh.
Hizo ni baadhi ya vitu zangu za job.
Eh. So kidogo tukaona watu umekuwa controversial huko sana. Watu wanashindwa unafanya nini siku hizi?
Mimi ni mfanyi biashara.
Eh?
Mimi mfanyi biashara inategemea bora riziki ingie.
Unajua huwa napitia kwa comments naona watu wanasema mpaka shindwe, wanasema
Shindwe. Ukiona hao wenye wanasema shindwe, kesho usiku utawapata kwa ma streets pale wamehang, wana maskati ndio wanasema shindwe.
Kuna watu wanasema pia umepotea, sijui koje.
Kupotea kiaje, inategemea ni kupotea kiaje.
Ziko tu kwa comment yako, mimi siwezi jua kenye wanamaanisha.
Mimi sasa unajua inategemea nimepotea kiaje.
Ehe.
Kama ningekuwa nimepotea wewe ungenipata. Ungenipata.
Eh? Yaani walikuwa wanamaanisha umepotoka.
Nimepotoka.
Eh.
Bro, nani mwenye hajapotoka bwana? Nani ako straight atuambie?
Nani ako straight? Kila mtu amepotoka, kila mtu ni mtenda dhambi.
I guess.
Hakuna mtu straight, hakuna. Ukitaka kujua kila mtu ni mtenda dhambi. Na tena kila ni mtu ni mwizi. Haijalishi wewe ukuwe nani, kila mtu ni mwizi, kila mtu ni mtenda dhambi. Niulize kwa njia gani?
Okay, by the way, kwa njia gani?
Wewe kwanza wewe si mwizi.
Mimi naibia Ruto peke yake.
Unaibia Ruto.
Yeah. Yeah.
Okay, kila mtu ni mwizi. Unaweza kuwa wewe uibi kitu ya mtu, lakini unapita na mke wa mtu. Wewe ni mwizi.
Sasa kuna wale watu wenye wako na wameoa tu mtu mmoja na wametulia.
Mtu hakuna ai. Wewe niambie mimi nimeoa na nimetulia. Usiniambie mtu mmoja, mtu mmoja mgani? Eh?
Eh.
Ah, hakuna. Hao watu ni wa kila mtu ni mjanja, kila mtu ni msherati.
Okay, wacha tu.
Nikiwemo mmoja wao.
Eh?
Sisi ni washerati, yani
Okay. Okay, wacha basi niseme venye comment moja ilikuwa inasema ni kama umeingia kwa mambo ya ushirikina, sijui utasemaje hapo.
mambo ya ushirikina.
Yeah.
Unajua kila mtu na dhana yake. Ehe, hata nikikupata hata ukipika kwa hoteli, ukiwa na wateja wengi watasema umeenda kwa ushirikina, upate na wateja, ukuwe na wateja wengi, unaona? So kila mtu ako na mentality yake different. So usijali na chenye watu wanaongea. Wewe be yourself.
Okay.
Jiamini kwa tu, kuwa wewe kiwewe.
Okay, so nilikuwa nataka uclarify useme uone useme kama ni ukweli ama wamekumisjudge tu.
Oh, sasa okay, tuko na group ya comedy inaitwa Dreamlight Pictures.
Eh.
So hiyo ni part ya movie zetu tuna act na tuna post pale YouTube. Ukitafuta Dreamlight Pictures utatupata pale. Sisi ni wana comedian. Ehe, hii ni group ambayo tumeanzisha juzi na inategemea ni character gani umepewa. Kila character unaweza pewa, so ukipewa character ya uganga haimaanishi ati wewe ni mshirikina. Hapana, hiyo ni kama movie zile movie zingine za Nigeria. Mbona wale watu wa mashetu za Nigeria zikipotelea tunaenjoyingi kuona, huwa hatucharge anything. Lakini sasa juu mimi nimetokea hapo ati kama kashetu, ati nimevaa nguo za Illuminati, ati sasa K ni mtu wa Illuminati. Hakuna.
Eh.
Wewe judge the way you want to judge. Mimi ni mimi, nafanya kazi yangu. Hiyo ni script na inategemea ni part gani nimepewa. Siwezi kwanza kufanya job juu wewe utanijudge. Who are you to me? Wewe si Mungu wangu, mimi najua Mungu ndio wa kunijudge. Tutakutana hell or heaven. Huko ndo tutajajiania.
Alafu pia tukaona baada ya hiyo mambo yote pia ukapost video na ukaandika namba ya simu. Sijui ulikuwa unatakaje hapo.
Ehe, sasa nilikuwa nataka kuona ni wangapi wanaamini Mungu na wangapi wanaamini ushirikina.
Aha. Aha.
Nikapata huku nje kuna watu wanaamini ushirikina bana. Nilipigiwa simu zaidi ya 100. Watu wanataka kujiunga Freemason, kuna watu wanataka mambo ya uganga. We bwana, hiyo ni movie nafanya, wacheni ujinga. Hiyo ni movie tunafanya.
Eh.
Mambo ya ushirikina hiyo ni yenyu na hiyo ni yenyu peke yenu.
Na hujapata mtu akakupigia tu simu akakuongelesha akakwambia mambo achana naye?
Aye, nimepigiwa na wengi, lakini sasa unajua huwezi niambia niache kufanya kazi yenye inaniletea kitu kwa meza. Unanipigia na unipe tumia hata 50 bob. Who are you? Wewe kwenda bwana.
Eh?
Nipigie niambie wacha hii kazi na unanitumia ka kitu ya kukula, nitumie hata kasapa. Kama unilipie rent, alafu niambie wache hii kazi. Mimi nitakaa tu unilipienge, unitafutienge. But hiyo ni part of our job. Enda pale YouTube, subscribe, like, share, comment Dreamlight Pictures. Ukikuja kwa account yangu Mistah Key TV na nipata pale, una support talent na iendelee.
Okay, alafu pia Mistah Key, ni kitambo nikisikia umetoa umerelease ngoma yako personal yako. So sijui unatupangiaje ngoma na muziki?
Mi niko na song mingi sana. Ukitaka kujua ngoma ni mingi, ingia pale YouTube, search to Mistah Key, utanipata pale. Nimevaa cheti ingine ya Masai Masai, hiyo ndio account yangu. Hata niko na ngoma mpya nimeupload juzi. Inaitwa Mungu Nipanguze Machozi.
Hiyo umerelease nini lini?
Juzi tu, juzi tu, haijamaliza wiki 2. So kama wewe ni wa kusupport vipaji, ingia pale and do something.
Sawa sawa. By the way, hiyo ndio tumesikia kutoka kwa Mistah Key. Ama uko na mengine ya kuongezea?
Mengine ya kuongezea, kesho on Friday tuko Eldoret Brotherhood Gospel Church pale Kamkunji stage ya 6 kwa church inaitwa Brotherhood Gospel Church. Tutakuwa na extravaganza kesha, wasanii wote wanapatikana pale. Tuko na wasanii wakubwa. Wale wasanii wote mwenye hujawahi waona, wale wa Nairobi unatamani kuwaona, kuja kesho pale kuanzia saa 2 usiku hadi saa 12 asubuhi tutakuwa pale tukimtukuza God.
Okay. So nataka tuseme it's a wrap, tumemaliza, si ndio?
Ehe.
Okay. So by the way, kwanza hujatuambia wale watu, wacha turudi nyuma kidogo. Hujatuambia wale watu wenye wana misjudging watu, waambie kitu.
Au nawaambia waendelee na waendelee sana. Wote huwa wana misjudge watu, waendelee sana hao wa vitina na midomo, endeleeni kutusema sana, sisi bado tuko na hiyo ndio kazi yetu. Kama uniletei chakula kwa meza, my friend, do your things.
Unibabaishi. I do mine.
Eh? I do my things. Kama wewe sio Mungu, tukutane hell na heaven, huko ndio tutajua who is right.
Okay guys, by the way pia usubscribe kwa channel zake, then ukuje usubscribe pia sisi, and see you next time guys.
Thank.
Wazito TV.